Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 17 kuanzia ule mstari wa 14 mpaka 21. Ukisoma mistari hiyo utakutana na mtu mmoja ambaye alikimbilia kwa Yesu na kuanza kupiga kelele, akamwambia Yesu, ninaomba mponye mwanangu, ameugua na kifafa kila muda anaumwa, lakini sasa wanafunzi wako walikuja wakashindwa kumponya. Leo inaomba umponye mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alichokisema, anaambia enyi wenye akamwambia wale wanafunzi, enyi wenye imani haba, mtakaa na mimi mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakaa na mimi mpaka lini? Kwa nini mmeshinda kumtoa huyu pepo? Pia anasema kwamba Yesu akamkemea yule pepo na akamtoka yule kijana. Haleluya. Biblia anasema ya kwamba Yesu akamkemea yule pepo, akamtoka yule kijana, akawa mzima wake. Alafu walipomaliza, yule mama akaenda na mwanaye. Waliporudi wakiwa na Yesu, wanafunzi wake, wanafunzi walimuuliza Yesu, kwa nini sisi tulishindwa kumtoa yule pepo? Kwa nini tulishindwa kumtoa yule pepo? Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuambia kwamba ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, unaweza ukaambia milima hii ng'oka ikatupwe kule. Na mwisho kabisa ule mstari wa 21 akamwambia kwamba lakini kwa namna hii pasipo kusali na kufunga haiwezekani. Haleluya. Pasipo kusali na kufunga haiwezekani. Sasa gharama namba 2 ya kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu ndani yako ni maombi ya kufunga. Nilikwambia jana, moja ya gharama ya kudhihirishwa nguvu za Mungu ndani yako ni pale ambapo tunachokifanya hiki unakifanya kwa uaminifu. Unakuwa na muda wa kufunga na kuomba. Yesu anaambia kwa namna hii pasipo kusali na kufunga haiwezekani. Kuna mambo mengine hautaweza kuyafanya. Kuna mambo mengine nguvu za Mungu hazitaonekana pasipo kufunga. Hii ni gharama. Hii ni gharama, sio kazi ndogo. Kuacha chakula mtu ambaye amezoea kula asubuhi, mchana na jioni, sio kazi rahisi. Ni gharama. Mwingine akitangaziwa maombi ndio tumbo linaanza kusokota. Au akipanga kufunga saa 4 tu njaa hatari imeanza kushika. Wakati ambaye hajana muda, hana mpango wa kufunga, inaweza ikafika saa 6 ndio njaa. Lakini akiambiwa tu kufunga, akiwekewa nia ya kufunga, utakuta matumbo yanaanza kuuma, mara madonda ya tumbo, mara sijui ni nini, sababu nyingi. Muda mwingine majukumu yanakuwa ni mengi, au shetani alivyo mjinga na alivyo mjanja, anakupa fursa, anakuletea vikazi vizuri vizuri, vikazi ya mshahara mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao hujawahi kuiona, madili yanaanza kuja, yanarundika, unashangaa kuna madili kama matatu ambao unatakiwa uyafanye. Labda dili ya kwanza 50,000, ya pili la kufanya masaa 12 asubuhi mpaka jioni. Wakati huo unajiuliza, nitawezaje kufanya hii kazi ngumu kuanzia asubuhi mpaka jioni? Sijala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo ulikuwa huna mpango wa kufunga, hayo madili hayakuwepo. Yaani hayakuwepo, hiyo kazi haikuwepo. Anaanza kuleta vikazi kazi ambavyo utaona mihela hela ngapi, nipate hela ya watoto, nipate hela ya wanafunzi, nipate hela ya chakula ya unga. Wakati huo lile wazo alikuwepo, wala hiyo kazi haikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anasofisha kwa eneo hili kwa sababu anaelewa kuna kudhihirishwa nguvu za Mungu ndani yake. Kwa sababu anaelewa huyu mtu nikimruhusu afunge siku 2-3 anaomba huko amefunga, huyu mtu atakuwa na nguvu. Kuna namna ataasili mambo yangu, kuna namna kazi zangu hazitaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa kama kijana, labda nitolee mfano. Naambiaga vijana, hakuna dhambi ya uasherati ambayo unaweza kuishinda kama hauombi na kufunga. Yaani hata iweje, haitawezekana hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani haitawezekana. Haijalishi unakaa hapo na ubiri injili unaimba vizuri, kama huna muda wa kuomba na kufunga, uasherati utafanya vizuri na utakuja hapa na utaimba na utaona kawaida tu, hautaona shida yoyote. Sio tu vijana, hata wengine kuna mambo hautaweza kuyashinda. Kuna mambo kuna vitu viovu hautaweza kuvishinda kama hautakuwa ni mtu wa maombi pamoja na kufunga. Zile dhambi ndogo ndogo za kila siku za kukosanisha na Mungu lazima zitapata nafasi kama hauna muda wa kufunga na kuomba. Lazima zitapata nafasi. Lakini ukiwa na muda wako mzuri wa kukaa na Mungu, wa kunyima mwili wako na utesa, maana kufunga ni kutesa mwili ili roho yako ipate nguvu. Uwe na uhakika kuna namna nguvu za Mungu zitajidhihirisha kwako. Haleluya. Ninakueleza mtu wa Mungu, mimi nakwambia muda mwingine kazi yangu nimemaliza. Mwenye kufanya naweza akafanya, mimi sidaiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili za leo tuna watu wanatakiwa wanapenda tu atabiriwa, ambiwa tu bana utabarikiwa. Utabarikiwaje huko kwenye maovu? Mungu gani wewe atakubariki mtenda dhambi? Mungu gani atakudhihirishia nguvu zake wakati wewe hauko sawa na yeye? Wakati mwingine tuelewe watu wa Mungu ya kwamba nguvu za Mungu haziziliki ovyo ovyo tu. Mwingine anaweza akasema sasa labda nikapokee upako, mafuta sijui nini nini ili nipate nguvu za Mungu. Wakati huo kesho yake anaweza kwenda kufanya dhambi. Kesho yake anaweza kutenda jambo fulani kosa. Kesho yake anaweza kwenda kudhulumu watu wengine. Unategemea nguvu za Mungu zizilike wapi? Hakuna, labda nguvu za giza. Nguvu za giza utaziona na nini? Mizimu itakuwa inakutokea kila wakati. Itakuwa inakutembelea. Mapepo, wachawi sijui ni marafiki zako. Lakini sio nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio nguvu za Mungu. Shetani atajidhihirisha, na shetani ana utukufu wake, huwezi elewa. Ana utukufu wake na yeye. Ukifanya vizuri cha kwake, ana zawadi yake anakupa. Tena na mshahara mnono wa haraka haraka, ambao muda mwingine kwa huku kwa Mungu unaona kama ni gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Akamwambia kwa namna hii pasipo kusali na kufunga haiwezekani. Kwa hiyo usidharau tunapotangaziana habari ya mfungo kama huu. Na ujumbe unasema udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yetu. Usitegemea kwamba utawekea mkono nguvu za Mungu zilike ndani yako. Hakuna. Haipo. Utaombewa hata na nani, lakini kama hujajiweka kwenye msingi ambao nguvu za Mungu zitapata nafasi kwako, hautaziona hizo nguvu. Hautaziona. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mengine hakika hayatawezekana mpaka pale tutakapotoa gharama ya kukubali kufunga na kuomba, wakati mwingine wa kunyima mwili kile inachotaka ili tuweze kuweka moyo wetu karibu na Mungu. Unaweza na uhakika ya kwamba kuna vitu vingine vitakuwa vyepesi. Kuna mambo mengine hautaona shida kwako. Kuna mambo mengine hautaona shida kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe utaenda kusoma Ezra sura 8, namalizia kitabu cha mwisho hapa. Ezra sura 8 mstari wa 21 mpaka 31, utaenda kusoma mwenyewe. Ukienda kusoma utakuja kuona habari ya Ezra mwenyewe. Ezra akiwa na safari ya kutoka huko aliko mahali panaitwa Ahava kuelekea Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na safari ya kutoka Ahava kuelekea Yerusalemu. Lakini Ezra alipoangalia ile njia ya kutoka Ahava kwenda Yerusalemu ilikuwa na maadui wengi. Ilikuwa na maadui wengi sana njiani. Lakini kilichotokea, Ezra aliitisha, akaweka nia ya kufunga na kuomba pamoja na watu wake kwa ajili ya ile safari. Ngoja tusome labda mwingine aelewe. Ngoja nikusomee tu kwa ufupi alafu tuende kwenye maombi. Anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa wa Mungu, tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatufanyaje? Akatutakabali. Anasema basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Maana yake akayasikia maombi yetu. Huyu Ezra aliamuru, sio alitoa ombi kwamba jamani, ninawaomba tufunge. Alisema lazima tufunge ili tumwambie Mungu. Akasema ya kwamba aliona haya kumuomba mfalme kikosi cha kuwasaidia kuwasindikiza kwenda katika safari ya kwenda kule Yerusalemu. Akaona aibu, akasema Mungu wetu asije akakasirika, acha nisimtafute mfalme, acha tuingie kwenye kufunga, tutake msaada kutoka kwa Mungu ili nguvu za Mungu zizidike katikati yetu. Tunapoenda katika safari, adui zetu asipate nafasi ya kutushinda au ya kutupiga hata moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofunga na kuomba, Biblia inasema Mungu akawatakabali. Mungu akakubali maombi yao kwa sababu alimtazama yeye. Na safari yao ukiendelea mpaka 31 anasema kwamba walivuka, hakuna adui yoyote aliyeinuka juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna adui yoyote aliyeinuka juu yao. Kuna mambo fulani unaona hayawezekani. Kuna vitu fulani unapitia, unakutana navyo, unaona ni vigumu. Wengi tunakimbilia kutaka msaada kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunakimbilia kutafuta mama fulani yuko wapi anisaidie, mama fulani yuko wapi anisaidie, mama fulani yuko wapi aniwezeshe. Ezra akasema aliona haya kumtaka mfalme, na alikuwa na uwezo huu. Hebu can you imagine, fikiria mimi na wewe leo hii tungekuwa na uwezo wa kusema chochote kwa rais, hivi kuna mtu angekuwa anaenda kumuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu angekumbuka kuna kufunga, nifunge Mungu anifungulie njia ambayo itanipa fedha. Nasema naenda kuongea na rais anipe hata milioni 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ezra alikuwa na access au alikuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza na mfalme ili aweze kumsaidia, lakini akasema akaona haya. Sasa leo hii Wakristo wa leo hatuoni hata haya. Hatuoni hata haya kwa kutaka kusaidiwa na watu sana, na tunamwacha Mungu wetu ambaye tunamwabudu, ambaye tumemkimbilia. Hatuoni haya. Basi ifike mahali tuone haya kuwakimbilia wanadamu, tupate ujasiri wa kukaa mbele za Bwana, tukae ujasiri wa kumzungumza na Mungu, wa kumwambia Baba, tuko mahali hapa wanao, tunahitaji uweza wako, utembee na sisi, utuonyeshe ile njia iliyonyoka. Ezra alitaka kwamba wafunge na kuomba, wamuulize Mungu habari ya safari yao, ili awaelekeze njia iliyonyoka ambayo haina makona kona, haina vitu ambavyo vigizagiza vieleweki. Kwa nini sisi tushinde? Ni gharama. Na Mungu alidhihirisha uwezo wake. Kukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, hakuna adui ambaye anaweza kukushinda. Kukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, hakuna adui ambaye anaweza akashindana na wewe akashinda. Lazima uwe na muda wa kufunga na kuomba. Ezra alikuwa na safari hii, akafunga na akamwomba Mungu na Mungu akapata kibali kwake. Muda mwingine Mungu tunamwomba hajibu kwa sababu tulianziaga kwa wanadamu, au muda mwingine Mungu anachelewa kufanya kwa sababu tulianza kuwawaza wanadamu kwanza, hatukuanza kumwaza Mungu kwanza. Lakini Ezra yeye alimwaza Mungu. Na sio kwamba Mungu alikuwa asikia kusema kwamba basi jamani tumshukuru Mungu basi Safari yetu hii iende salama, kwamba Mungu asante kwa kuwa unatutoa hapa Ahava unatupeleka Yerusalemu, tunaamini Yesu utakuwa pamoja nasi. Akasema hatutaki urahisi rahisi, tunataka tufunge. Hatutaki olele mama, tunataka tufunge. Anasema aliamuru watu wote wakafunga kwa ajili yao na watoto wao pamoja na mifugo yao pamoja na vitu vyao vyote, na walivuka salama katika njia ile na wakafika Yerusalemu salama. Tuko safarini leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tuko safarini, tunaelekea Kanaani, tunaenda kwa Mungu. Bila maombi ya kufunga na kuomba, uwe na uhakika safari yetu itakuwa ni ngumu. Safari yetu wakati mwingine itakuwa na shida, kona zitakuwa ni nyingi, uswahili mwingi utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anataka njia iliyonyooka ambayo haina kona nyingi. Mungu anahitaji, amekwambia pita hapa, pita hapa. Hahitaji usikie sauti ya mwingine akwambia njoo, njoo. Amesema nyosha, nyosha. Utawezaje? Lazima tukubali kulingana na wewe. Wewe ambao umepata neema ya kufunga kwenye maombi haya ya siku 4, hii ni gharama. Hii gharama haitakuwa bure kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hii gharama haitakuwa bure kwako, kwa yule ambaye amedhamiria kutoka ndani ya moyo. Lakini kama unakuja kumtia moyo, katibu alitangaza kuna maombi ya mfungo, my dear, utafunga, mwisho wa siku uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuona hapo umekaa kwenye kiti hapo, yamkini siku zote, lakini tukimaliza mfungo taabu ziko pale pale. Nguvu za Mungu hazionekani. Kila unapoenda unaonekana ni kituko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mahali unapoenda unaonekana ni kituko. Kijana, utajitahidi kufanya hivi lakini hautaonekana. Lakini ukiwa umedhamiria katika maombi haya ya kwamba nimekuja kweli kuomba, kumuomba Mungu aliye juu, na ukafuatilia hivi ambao tunajifunza hivi, uwe na uhakika kuna namna Mungu lazima atafanya. Hata kama sio kwa 100%, ninakuhakikishia kuna namna nguvu za Mungu utaona, utaziona mahali ambapo hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na eneo kama hili ndipo kwenye kupata nguvu. Muda mwingine sio kwamba watu hatutaki kufunga na kuomba, lakini inakuwa kuna nguvu ambazo zinatuvuta. Sasa usipojumuika na watu wenye nguvu kuliko wewe ambao wanaweza kukubeba, utakaa huko huko. Utakaa nyumbani, utafikiria kwamba Mungu atakutokea huko, usahau.